Lakini vijana tukiwalea kwenye misingi imara ya neno la Mungu, wakalitafsiri vizuri, watasimama imara katika Bwana. Kwa ni kazi yetu sisi washirika, viongozi. Mimi nalitupa ili kwa wazee wa kanisa zaidi, maana ndio walezi wa wanaasa, wachungaji, ndio kazi hii. Na huko kuna kundi kubwa la vijana na wanatoka katika maeneo mbalimbali, wana shida mbalimbali, wanatoka katika familia tofauti za kiuchumi. Changamoto za ujana mnazijua. Ujana si rahisi. Unaweza ukaona hapa leo tunaongea hivi, wanasisimka, kesho amesahau, anakuja kukumbuka baadaye, jambo limeshatokea. Kwa hiyo tuwatembelee vijana ili tuweze kuwatia moyo katika kuinua taaluma zao, lakini pia kuwajenga kiroho.
Vijana wangu mnaonisikiliza, jitunze, jitunzeni nafsi zenu, simameni katika maadili, katika mwenendo mwema mnaofundishwa na wazazi wenu, mnaofundishwa na kanisa, mnaofundishwa na walimu. Dumuni katika hayo, jitunze nafsi zenu na mafundisho, alafu dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.